Kila mmoja tuamuke asubuhi na mapema, tuweke kura yetu, twende tukakule lunch. Alafu saa 11 turudi polling station. Tukalishe kura mpaka ihesabiwe kura ya mwisho. Tuone wataiba kura yetu kwa njia gani. Hii vitisho baridi wako naye, ati watakuja kuiba kura hata mkiweka. Ndio wanaenda kwa vijiji wakielezea watu ati hata usipopigia Jubilee, kura ya Jubilee tayari iko kwa debe. Ati kuna mtu mmoja hata wawili wako na kura mingi kuliko yetu sisi wananchi wa Kenya. Tunataka kuelezea it will not be as usual. Haitakuwa ile usual ati mnaiba kura na tunawaangalia. Tutalinda kura yetu, tutakalisha kura yetu, mtafute mahali ingine ya kuiba kura yenu. Wale watu ambao wanaomba kura siku ya leo, tunajua mirengo yao, tunajua historia yao na wametoka wapi. Wakati huu tunaongea, huu ndiye mwaka wa siasa. Tumebakisha miezi 4 tuweke kura zetu, lakini tayari Mkenya anaendelea kuangamia. Can you imagine, tunabakisha miezi 4 na mafuta hakuna, bei imeenda juu, mafuta ya kula bei iko juu, maziwa bei iko juu, hata haipatikani. Maisha gharama yake imepanda. Historia ya Kenya mzima, gharama ya maisha haijawahi kupanda vile imepanda siku ya leo. Wanatakiwa waagushe bei ya unga, waagushe bei ya mafuta, waagushe bei ya petroli ili watudanganye tuwawekee kura. Lakini sasa wameona sisi maskini ni wajinga ya kutosha, eti wataendelea kuongezea na bado tutawapigia kura zetu. Kama saa hii hawatupepelezi, wale watu wakiingia kwenye kiti watatufanyia namna gani? Jamani, lazima tuseme kwa mara ya kwanza, kura yetu sisi wote wanyonge, walala hoi, lazima tuwekee William Samoei Ruto. Kama itakuwa baya, iwe baya na William Samoei Ruto. Lakini hatuwezi keti chini muendelee kutunyanyasa. Mmetunyanyasa hiyo miaka yote, na wakati huu hata madharau ndio mmezidi zaidi. Ati mnaendelea kutufinya, hatuwezi lipa karo. Wakina mama kila kijiji wanasema wanakula mboga bila ya kuchemsha, maanake hawezi pata hata mafuta.
And I want to challenge my competitors, starting with the former Cabinet Secretary of Agriculture, my brother Mwangi Kiunjuri, aka Kiberereki. Sikiliza mimi vizuri. Nataka kukuomba ukuwe mfano bora kwa generations ambazo ziko katika taifa la Kenya. Wewe hauwezi kuwa katika kanisa, umetoka kukua mzee wa kanisa, umetoka kukua deacon, umefanywa mzee wa kanisa, umetoka hapo umefanywa pastor, umefanywa reverend, umefanywa archdeacon, umefanywa bishop, lakini kwa sababu umesikia kuna kiti ya chairman wa kanisa inatafutwa, useme wewe utashuka kiti ya bishop ukuje upigane na kijana mdogo. Shame on you. Mwangi Kiunjuri, niko na uwezo ya kusimama kiti ya women rep. And I want to challenge you on facts. Kwamba wewe kama ni mwanaume vile unajidai, kiti ya ubunge it is too small for you, si size yako. Ulisema wewe unasimama kiti ya deputy president. I want to tell you, men of your equal stature, they are bargaining for nothing less than presidency and deputy president. Na nikwambie hivi, mimi sitarudi kukula chakula ya watoto kwa kiti ya women rep na MCA. Hata wewe nataka ukuje kiti ya bunge, nitakushughulikia chini ya mafuta na uwepo wa Mwenyezi Mungu, uende nyumbani.